Dini bila mali haiwezi kuenda. Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waaqimu sala wa atu zaka, simamishe, dumisheni swala na mtoe zaka. Zaka itafanya kazi gani? Zaka itakuwa inawapa wale watumishi wa dini wenye matatizo katika dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba watu tofauti. Kuna wengine kuwapa kipato, wengine hakuwapa kipato. Sasa kile kinachochukuliwa katika dini ndicho ambacho anapelekewa wale waliokuwa katika hali ngumu. Ndugu zangu, sisi hatujajua, hatujashika mshiko ya dini, hatujajua misimamo ya dini inataka nini katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi cha Abdullah ibn Aziz, Umar bin Aziz, mjukuu wa Umar bin Khattab kwa mtoto wake wa kike. Kipindi hiki watu walikuwa matajiri, watu walikuwa na uwezo. Imefika hatua mtu anapelekewa zaka, anaambiwa bwana, nimepotea zaka mimi hii, wewe leo. Anamwambia mimi zaka sistahiki nayo. Kwa nini ustahiki? Anamfunulia katika akiba yake nyuma, anaambia angalia tende zilizokuwa ndani, anampeleka katika tundu lake, angamia, angalia ngamia niliyokuwa nao, mimi sistahiki na zaka. Mtu anakataa mwenyewe kupelekewa zaka. Nini? Walikuwa na ucha Mungu. Aliyosema Nuhu pale, muombeni msamaha, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, yumdidukum biamwalikum, atakunemesheni kwa mali na watoto, atakuteremsheni neema kwa kumfanyeni kufanya istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Walimjua Mwenyezi Mungu, akamfuata Mwenyezi Mungu, matokeo yake neema ikapatikana. Na huyu kiongozi mwenyewe Ibn Aziz Umar, huyu mwenyewe imefika hatua anatembelewa na rafiki yake ambaye kampa waziri katika sehemu fulani, anamtembelea pale, wakazungumza masuala ya kikazi, matatizo ya kazi yake aliyompa. Walipomaliza, muda umemaliza? Ndio. Umemaliza? Ndio. Ibn Aziz anazima mshumaa ule ambao kwamba alikuwa anautumia pale, akaweka pembeni, anachukua mshumaa mwingine mpya, anawasha, anaweka pale. Yule rafiki yake ana, vipi, mbona wazima mshumaa huu unawasha huu wakati tusiutumie huu tukamaliza huu? Anasema hapana, mshumaa huu ni wa Baitul Mali, kazi yake kazi ya kiofisi ya kiserikali, na mshumaa huu ni wangu mimi mwenyewe. Wakati ule nimekuuliza umemaliza, tulikuwa tunazungumza mambo ya kiofisi ya kiserikali. Sasa ya kiserikali tumemaliza, kwa hiyo na kazi ya serikali imekwisha, mshumaa nimeuzima, nimeweka pembeni. Sasa tunazungumza mambo ya kirafiki mimi na wewe, mimi nalipwa na Baitul Mali, ndio maana nikawasha mshumaa huu. Tunaulizana sisi sasa hivi tunafanya hivyo. Bosi akapewa gari ya serikali afanyie kazi. Inapofika muda anaambiwa bwana, kuna tatizo fulani, anaacha gari nyumbani ila serikali akachukua gari yake nyumbani, au anaagiza gari yake nyumbani je pale ya serikali, anaondoka naye juu kwa juu ile ile. Mafuta anayotumia nani? Yake, wakati analipa serikali.
Angalia sinachukua taka za ng'ombe.
Watu hawa ndio maana walifanikiwa, walikuwa wanajua hiki ninachokifanya sio changu, na wanajua kwamba kuna swala fulani linamhusu mtu fulani, halihukumu yeye na mwingine fulani na mwenye swala lake. Matokeo yake walifanikiwa mpaka ufalme ulikuwa ambao hakuwa na mfano, kwa sababu watu walikuwa matajiri. Nini? Kwa sababu uadilifu ulikuwa katika Uislamu. Uislamu ni uadilifu. Hamna dini iliyokuwa adilifu, hamna dini iliyokuwa safi kama Uislamu. Madoa tunaita sisi wenyewe tulikuwa Waislamu wenyewe, kwa sababu hatupati yale ya ambayo yanahitajika katika Uislamu. Ndugu zangu, hela za 20,000 haijafika.